Ukiwa unaangalia kwa njia ya mtandao na kwa njia ya TV na ukuwepo jana, fuatilia somo la kwanza ambao nifundisha juu ya akiba, na kisha ufuatilie somo hili la pili. Nilianza jana kwa kusema watu wengi ambao wanasimama na msimamo wa Mathayo 6:19 na 20 wanaweza kujikuta hawaweki akiba yoyote kwa sababu ya kutokuelewa haya maandiko, kwa sababu ya kutokujua haya maandiko yalikuwa yanamaanisha nini. Mathayo 6:19-20, haraka haraka. Maandiko yanasema msijiwekee hazina duniani, msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. Msijiwekee hazina, neno hazina ni akiba. Msijiwekee akiba duniani ambapo nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. Kwa hiyo mtu anaweza kusimama kwa msingi huu bila kujua tafsiri sahihi. Anaweza akasema Biblia imekataza kuweka mali na Biblia imekataza juu ya kuweka akiba. Anaweza akasimama hivyo. Na kama hujui exactly Biblia ilikuwa inamaanisha nini, na wewe unaweza kuingia kwenye mkumbo huo. Lakini jana nikakufundisha nikasema kuna makatazo ya aina mbalimbali kwa wenzetu hawa wa Israeli ambao lugha yao, wangapi wanasikiliza? Ambapo lugha yao wanaoitumia na lugha yetu havifanani. Kwa mfano, nikizungumza hapa nikasema, tutaona, tutaona, nikaizungumza tu tutaona, alafu na mwingine akazungumza tutaona, tutaona. Hii kwenye maandishi huwezi kujua tofauti yake, lakini kutokana na kushuka na kupanda kwa sauti ndo kuna tofauti yake hapa. Hey, tutaona, tutaona. So hii ya pili ni ashari. Hii ingine inamuonyesha mtu kwamba kuna jambo litakaloonekana jema tu, lakini ya pili ni kama kusema kuna jambo, yani ni kama vile utaona, maana yake ni kwamba kuna jambo litakupata. Wangapi wananielewa ninachokizungumza hapa? Tutaona. Lakini chukua zote weka kwenye karatasi hapo, haionyeshi tofauti. Vile vile huu ni mfumo wa lugha yetu ya Kiswahili. Vile vile ukienda kwenye lugha za watu, kuna baadhi ya mifumo ya ile lugha ambayo ukileta kwa lugha yetu huwezi kujua ilikuwa na maana gani. Nikatoa mfano nikasema hivi, Biblia inapokuwa inatoa makatazo, tufahamu kabisa ile Biblia haikuandikwa Tanzania, wala maneno yale hayakuwa zungumzo Usukumani. Yalikuwa yanazungumzwa katika ardhi yao. Kwa wao wana makatazo ambayo mengine si makatazo ya kwamba you are forbidden. Mojawapo ya aina ya makatazo kwa Wayahudi ni makatazo yanaitwa kulinganisha thamani. Unakuta kitu ni negative, lakini akimaanishi kwamba ni marufuku kukifanya, isipokuwa inakuonyesha thamani ya vitu viwili. Kwa mfano, niwape mfano mwingine. Maandiko yanasema wala msimwite mtu baba duniani. Kwa hiyo ukienda haraka haraka unafikiri ni katazo kwamba mtu asiitwe baba, wakati hapo hapo unaona baba. Tangu Yesu amezungumza hili swala bado unaita mtu baba. Maandiko yanasema msimwite mtu yoyote baba duniani, kwa maana mnaye baba yenu wa wapi? Wa mbinguni. Sasa hili sio katazo kama katazo, tunaliita ni katazo la kulinganisha thamani. Anachojaribu communicate Yesu kwa watu kwamba yupo baba aliye zaidi ya baba wote. Haimaanishi kwamba usimwite mtu baba. Inaitwa katazo la ulinganifu wa thamani. The same anaposema hivi msijiwekee hazina duniani, sio katazo kwamba msiwe na hazina, ila ajaribu kuonyesha kwamba kuna hazina ya mbinguni na ya wapi? Na ya duniani, na iliyo beta ni ya wapi? So lazima tujue, maandiko yanasema kitabu kile cha Mathayo 23:9, wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Sasa nyie mnaongeza, kuna na baba mdogo, kuna na baba mkwe, na kuna baba wa kambo, yani mnaongeza. Na Biblia inasema hakuna baba mwingine mnayetakiwa kumuita. Kwa hiyo utakiwa kwenda kumtamkia mtu baba. Ingekuwa ni marufuku, maana yake sisi wa Kristo ilitakiwa tusiwaite watu wengine baba, either awe spiritual au awe physical au biological, hakutakiwa kuitwa baba.
Lakini kwa nini tunaita baba? Ni kwa sababu tumegundua ya kwamba hili sio katazo kwamba usifanye, ni katazo ambalo linakuonyesha kwamba usibezi ubaba ukafikiri umeishia duniani, yupo baba aliye wa mbinguni. Kwa hiyo Biblia inaposema msijiwekee hazina duniani, haimaanishi msifungue bank account. Msijiwekee hazina duniani haimaanishi usiwe na nini, na saving. No. Biblia inaposema hivyo, msijiwekee hazina duniani, ambapo nondo na kutu viharibupo, bali jiwekeni hazina mbinguni kusiko kuwa na wezi au hawawezi kuvunja na kuiba. Anajaribu kuonyesha kwamba hazina iliyo bora iko juu, lakini hajakwambia hii hapo usiwe nayo. Jana nikawapa mfano mwingine ambao kwenye kitabu cha Petro maandiko yanasema ya kwamba kujipamba kwenu kwa wanawake kusio kujipamba kwa nje. Hii nayo imeleta problem. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kufanyaje? Kusuka nywele namba moja, maana yake hamtakiwi kusuka nywele nyewe wanawake. Namba mbili, kujitia dhahabu, hamtakiwi kujitia dhahabu. Mbaya zaidi, hamtakiwi kuvalia mavazi. Now, so hii inamaanisha nini? Maandiko yanasema ni ulinganifu. Ukitaka kujua ni ulinganifu, utakuta kuna nyingine iko chini pale, angalia. Bali kuwe utu wa moyoni, yani mkijipamba mjipambe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole badala ya nini? Badala ya mavazi, badala ya nini? Ya dhahabu, badala ya kusuka nywele. Jipambe na roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Kwa hiyo analinganisha nini? Value. Kwamba hana maana mtu yote asisuke tena. Sasa hiki kitu ndo kinaleta shida. Mimi huwa nasema hivi, baadhi ya tofauti ya imani zetu haiko kwamba Mungu amewaambia watu, wala haiko kwamba Biblia imesema hivyo. Baadhi ya tofauti za imani zetu mpaka tusalimiani, nyumba na nyumba hii hawaelewani, hatueleweshani na mtu wa kanisa hili na kanisa lile, dhehebu hili na dhehebu hili wanapigana, wanagombana, ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa maana katika lugha ya mwanzo. Ndio shida iliyoko yote hii. Na ndio maana unaweza kukuta mimi nasema dhehebu hili wako vibaya, kwa nini wanavaa vile, kwa nini wanaweka kitambaa? Ni maana aliyoichukua. Lakini maana halisi zilikuwa amkatazi mtu kufanya mambo. Kama unasema Biblia inakataa kufuga nywele, kama unasema mwanamke hatakiwi kuvaa dhahabu, mwanamke basi vile vile asivae, kwa sababu pale kuna katazo la kuvaa mavazi. Na Biblia inasema usipunguze neno. Sasa kwa nini dhahabu ametii avai? Ametii hafanyeje? Hasuki, lakini anavalia mavazi. So umeelewa mpaka hapo? So Biblia haijakataa tusiweke akiba, ila ilikuwa inaonyesha thamani kwamba kuna akiba mbinguni iliyo bora kuliko hii. Pande huu leo mmekuwaje? Jana mlikuwa vizuri zaidi. Naona mmeamka, naona mmeamka, naona mmeamka. Nyanyua mkono sema, hey, huna andiko la kukutetea. Lazima uwe na akiba. Tafuta watu watano wachangamka, waambie lazima uwe na akiba. Hakuna andiko kichaka la kujificha eti imeandikwa msijiwekee hazina duniani, kwa hiyo nakula kila kitu, vunja mifupa, bado meno iko. Akiba ni muhimu. Na jana nimeonyesha umuhimu wa akiba. Tell your neighbor you have to save. If you don't have saving, don't borrow from me. Mwambie maneno haya tena. If you don't save money, don't borrow from me. Mwambie kama hautunzi fedha, usijaribu kunikopa. Mwambie hivi, kama utunzi fedha, usijaribu kunikopa. Na wewe mjibu, kwani una kitu cha kunikopa? Upande wa haleluya. Good, good, good. Upande wa haleluya. Bado mko mbali na Yerusalemu. Upande wa haleluya. Sawa sawa. So leo tunaenda mbali zaidi. Lakini kabla kwenda mbali zaidi, kuna mambo tulijifunza jana tukasema hivi, tunapojifunza juu ya hazina, I mean juu ya akiba, yapo maneno tofauti tutakayokuwa tunatumia. Kwa ukiona tunatumia ujue ndo hayo. Kwa mfano maneno kama mfuko au mshipi wa fedha, ghala ambayo maana yake ni storehouse, pamoja na urithi. Haya maneno yanapotumika yanamaanisha nini? Akiba. Jambo lingine la muhimu kabla sijaenda kwenye somo la leo ambalo nilizungumzia jana, nilisema hivi, tatizo tulionalo tukiweza kulisolve tutasaidia sana vizazi vijavyo. Tuna mentality za ubinafsi. Watu wengi ambao hawaweki akiba wana mentality za ubinafsi, wanajiwaza wao peke yao. Lakini Biblia imetokea kiwango cha akiba kwamba Akiba inatakiwa ilenge wajukuu. Tafsiri ya wajukuu pale inamaanisha ni future generation. Kwa mtu yoyote asiyewaza juu ya jamii ijayo ana tatizo kwenye akiba. Niliongea jana kwa urefu. Baada ya hapo nikafundisha aina kuu tatu za akiba. Akiba ya kwanza inaitwa akiba upepo, ambapo tuliona maandiko yake. Akiba upepo ni nini? Upepo ni kitu kinachotumika kila siku. Kwa akiba hii unaituweka akiba kwa ajili ya matumizi ya kila leo, ambao unajua ni common, lazima nitumie. Lakini tukaja akiba ya pili. Akiba ya pili ilikuwa ni akiba ya theluji au mvua ya mawe. Akiba hii tuliona kwenye maandiko, Mungu huwa anahifadhi theluji na anahifadhi mvua ya mawe siku ya vita na siku ya misiba. Kwa hiyo akiba hii inakusaidia unapopata majanga ya ghafla. Lakini tukajifunza aina ya tatu ya akiba. Aina ya tatu ya akiba ni akiba bahari au akiba maji ya bahari. Akiba hii ni akiba ya uwekezaji. Unaweka kwa njia ya kuinvest. Na tukaona maandiko yake. Lakini nikasisitiza jambo moja kubwa kwamba akaunti hizi au ukifungua akiba hizi zisiwekwe sehemu moja. Nikagundua hilo ndio tatizo tunalolifanya. Unakuwa una save lakini kwenye akaunti moja. Kila moja iwe na akaunti yake. Na nikasema kama una kibubu, kila moja iwe na kibubu chake. Kama unatunza kwenye mobile money, kila moja iwe na akaunti yake. So haya ndio mambo nimesisitiza jana, lakini leo tuende kwenye sehemu nyingine. Are you ready? Leo tuna kipengele ambacho mambo yanayopelekea kukosa au kutoweka kwa akiba. Maana yake nini? Ninachokimaanisha hapa, maana yake ni mambo yanayoweza kusababisha usiweze kuweka akiba, au mambo yanayopelekea ukiwa na akiba itoweke. Maana wengine tatizo lenu hapa sio kwamba uweke akiba. Tatizo lako ni kwamba ukiweka akiba inatoweka. Na nadhani ndio sehemu kubwa ya watu. Watu mmegawanyika. Kuna wale ambao weki akiba kabisa, hana mpango, hana sehemu maalum kwamba hela nikiipata ikae hapa, hii nikiipata ikae hapa, hii nikiipata niipeleke pale. Kuna mtu hana hiyo plani kabisa at all. Na grupu la pili ni wale ambao tayari ameshajiwekea akaunti zake, lakini akiweka tu haikai. So tunaangalia matatizo yote, nini kinasababisha? Namba moja, kitu cha kwanza ambapo Biblia imekitaja kinaitwa balaa. Lakini ndani ya balaa huwa kuna kitu kingine kinaitwa mkosi. Kwa hiyo unasema mikosi na balaa au balaa na mikosi. Balaa, hebu watu wote tuseme balaa. Sema balaa. Ili balaa ni nini? Balaa ni spirit, ni roho ambayo huwa inakuja kufuja au kufuta. Huwa inakuja kufuja au kufuta mafanikio. Na Biblia inasema hili ni baa baya sana chini ya jua. Na nitafafanua kwa kina, na nimeweka ya kwanza makusudi ili uelewe. Na kama ni baa, hapa panahitajika prayer. Wameitikia wachache. Kama ni baa, hapa panahitajika maombi. Ndio maana semina yetu inaitwa nguvu ya kuweka akiba au nguvu ya akiba. Kuna nguvu unahitaji mahali. Na tuna kitabu kile cha Mhubiri uone. Mhubiri sura ya 5:13 mpaka 14. Kuna balaa mbaya sana niliyoiona chini ya jua, maana yake duniani. Nayo ni hii hapa. Hii ni balaa mbaya Biblia inaita. Mali alizoziweka mwenyewe kwa kujinyima. Neno alizoziweka mwenyewe maana yake aliweka nini? Akiba. Na mali hizo zimepotea kwa bahati mbaya. Neno bahati mbaya maana yake mkosi. Naye akiwa amezaa mwana hana kitu mkononi mwake. Imagine. Biblia inasema hivi, yupo mtu ambaye tunapewa kisa chake. Halo, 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 halo. Ambaye alikuwa anajinyima. Alitakiwa kuvaa vizuri lakini akasema hapana. Ngoja niweke akiba. Alitakiwa kuwa na starehe kama wengine lakini akasema hapana. Ngoja niweke akiba. Wakati wenzake wanafanya mambo mengi akasema hapana. Ngoja niweke akiba. Maandiko yanasema akawa anakusudia kumpa urithi mwanae. Kwamba ameweka akiba atakayempatia mwanae. Maandiko yanasema ikaja balaa. Masupakata ya balaa. Maandiko yanasema ikaja balaa, kila kitu kikatoweka na mwana yuko mikononi mwake, hana cha kumpa mwanae. Hii ndio sababu watu wengi hawana akiba. Kila akijaribu kuweka sehemu linakuja balaa moja. Na ili balaa linalokuja linachukua almost kila kitu. Afu linaacha kitu kingine kinaitwa nini?
Madeni. Hii ni spirit. Biblia inaitwa balaa. Nyanyua mkono. Sema kwa nguvu, kwa jina la Yesu. Kila balaa, kila roho ya mikosi, kila roho ya bahati mbaya inayotumwa kwenye pesa zangu, kila napojaribu kuweka, kila napojaribu kujinyima, hii balaa inatumwa, inaingilia kati. Na kwa sababu ni roho, na kwa sababu ni balaa, ndio maana tuko hapa leo na kuamuru roho ya balaa, toka! Come out! Achia biashara zangu, achia kazi zangu, achia akiba yangu. Wewe balaa na mikosi, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Nikupe mfano. Nikupe mfano. Now it's like this. Kwa mfano una mali, ukaamua kuiwekeza kwa njia nini? Ya investment. Kwamba kumbuka tuna aina kuu tatu za nini? Za akiba. Akiba mojawapo inaitwa uwekezaji. Tumejifunza katika somo la kwanza. Na unaamua sasa, okay, na mwanangu huyu, tuchukue mfano wa Biblia. Mwanangu huyu inabidi arithi, awe na kitu. Unaamua kuchukua kuweka kwenye nini? Kuwekeza kwenye madini. Kwamba angalau hela iongezeke. Siku ulipoingia agreement na mtu ndo siku alikimbia, hujawahi kumuona mpaka leo. Ndo Biblia inavyozungumza hicho kitu. Alafu mbaya zaidi, ulikuwa ulijinyima kwa miaka 10. Ndugu zangu, kama unakutana na hii kitu, that is a spirit. Shout, I command it out. Niweke NIV. Kasupla ataya. Leo ndo maana tumekuja hapa. Kwa hiyo kuna mtu anajinyima leo, anajinyima leo ndani ya siku moja. I have seen grievous evil under the sun, wealth hoarded to the harm of its owners. Nipe message. And then lost it all, a bad business deal. Kwa hiyo kuna kitu kingine tunafanyaje? Tunakipata hapa. Kwamba alijinyima hela yote lakini akaweka kwenye business mbaya. Maybe akaweka kwenye madawa ya kulevya, wakamkamata siku hiyo hiyo. Jela. Hii ndo kawaida shetani anachokifanya. Unaweza ukajinyima lakini ukaingia kwenye dili baya ambao ni illegal. Na nyingine unakuwa hata hujui. Au unajinyima unapata business partner ambaye ni mwizi. Kwa balaa ya siku moja kwisha. Au unaamua hii hela niweke kidogo kidogo, hebu niweke kwenye nyanya, hebu niweke kwenye mahindi. Siku hiyo ndo inatokea jua ambalo halijawahi kuweko miaka 9. Kila ulichokiweka kwenye mahindi kinaondoka. Hiyo ndio inaitwa balaa. Sema kwa jina la Yesu. Roho ya balaa na mikosi, simama. Simama hapa, lazima usimame. Hapa lazima usimame. Sema kila balaa ambayo inasubiri, nimeweka, nimejinyima, nimetunza, inaleta tukio moja la kuchukua vitu vyangu na kuamuru balaa, kwa sababu ni roho. Unasikia, usinisogelee na vitu vyangu. Pray, pray, somebody.
Kwa paroroseke na kuamuru right now, achia. I command you out. Toka kwenye biashara yangu, toka kwenye biashara zangu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye pesa zangu, kwenye uchumi wangu, toka, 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 toka. Na kuamuru, na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, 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 achia, achia, achia miradi yangu, biashara zangu, achia, achia. Chachama, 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 chachama.
Yes.
Chachama, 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 chachama. Puta nsuka, chachama, chachama. Hiyo roho ni mbaya, hiyo roho ni mbaya. Fire prayer, fire prayer, fire prayer, fire prayer.
In Jesus' mighty name. Be seated. You see, unajinyima miaka 10, miaka 5, alafu wanakutegeleshea bad deal. Unapata bad business deal. Rudisha hiyo message. Hebu tusome tumalizie. Hapa kasoka pata. Biblia inaitwa ni balaa. Tusome wote. And then losses. 1, 2, 3. He fathered a child, but he hasn't a cent left to give him. Yani haubaki na cent. Listen, sio kwamba kuna jambo limetokea umebaki na milioni 20. Yote. Na wakati unaduduliza, I don't know kududuliza kama ni Kiswahili kizuri. Ni kududuliza, kudunduliza. Utajua mwenyewe. Kwetu kijijini kwetu tunasema kudunduliza.
Wakati unaweka kidogo kidogo, ile roho inakuangalia tu. Inakuangalia. Unaweka, okay, tuchukue, unajua tukiongea mambo ya benki benki wengine hawajaenda benki. Twende kikoba. Nyumba inafanyaje? Inaungua. Moto unatokea kwa sababu shetani analenga nini? Kile kikoba. Na kuna watu wana nidhamu ya vikoba mpaka wanafikaga milioni 50 ya vikoba. Anakutengeneza kitu kikubwa, kikifika hapa na kipaka rangi mbaya. Unajikuta sebuleni unafikiri kitu kibaya. Wengine wanatengenezaga speaker ya muziki, kumbe ni kibubu ndani. Unatokea moto. Biblia inasema inaitwa balaa na mkosi. Kuna watu leo hawana akiba na mko humu ndani. Kuna balaa ulikutanaga nalo. Nasikia hasira bado. Inua mkono. Sema kila roho iliyokaa kwenye kona fulani inasubiri nikusanye, alafu ndani ya siku moja inipige. Kila roho iliyojificha ikinisubiri, nimeongeza akiba yangu na kuleta balaa na kuniacha sina hata senti, nakataa kwa jina Yesu. Piga kelele, come out! Haya maneno hauzungumzi kiholela. Kama walikuwa wametuma, inaondoka hiyo roho. Your bank account is secured in the mighty name of Jesus. Your savings is secured in the name of Jesus. Haitaingia, haitaingia. Hiyo balaa haitaingia. Tunakataa. Ni roho. Biblia imesema balaa na mikosi, balaa na bahati mbaya. That is a spirit. Weka amplified. But those riches are lost in a bad venture. My God. And they became the father of a son, and there is nothing in his hand with which to support the child. Nyanyua mkono sema, kila bad luck inayoandama akiba yangu lijitokeza na kujitokeza, nikose kila kitu, nakataa. Wewe roho unayenifuata, kama umejificha sehemu au uko maili ngapi unakuja unaninyemelea, unatafuta akiba yangu, niaibike, niamke asubuhi sina kitu, niamke asubuhi nimekuwa maskini ghafla, nimeamka asubuhi sina chochote, na kuzuia kabla hujaja. Toka! I believe haya maombi pande huu, I believe haya maombi, kuna roho imezuiwa. That spirit will not hit you in the name of Jesus. Will not catch your account in the name of Jesus. It will never happen in the name of Jesus Christ. You are heavily protected. I'm saying you are protected. You are heavily defended. You are preserved. You and your money, you and your riches, you and your wealth, you are preserved. Are you receiving somebody? Hii kitu ni mbaya. Whenever unavyofanya business, unavyoweka akiba, unavyofanya hivi, usiache kuomba hiki kitu. Ichukue hela yako, iombee, sema kwa jina Yesu, ninakuweka benki, ninakuhifadhi na kutenga mbali na balaa. Hakuna balaa itakayotokea. Uwe na kawaida kuomba. Unaweza kuwa tajiri kwa miaka 20 ukawa masikini ndani ya sekunde moja. Mtu anatoka hapa amejinyima, anajinyima huyo, anajinyima, anapata pesa ya kununua basi. Inapoanza safari inapata ajali siku hiyo hiyo. Alafu nasikia ajali imetokea, gari limeungua lote. Hiyo ndio inaitwa balaa. Ameamua ngoja ni hifadhi hela yangu, ni hifadhi, ni invest kwenye nini? Kwenye usafirishaji. The same day au baada ya siku mbili. Ndio maana unasikia watu wanapata stroke, wanapata kiharusi, wanachanganyikiwa, wengine wanajirusha magorofani. Usihukumu haraka, wengine wanakutana na vitu kama hivi. Naongea na mtu asiyeelewa hapa. Namba 2, kitu gani ambavyo vinafanya watu wasio na akiba, walaji kuongezeka? Unajua kusikia mtu akipata mali kidogo ameanza kuhifadhi, kuna roho inamuingia kuongeza mke wa pili, yani kwa nguvu zote. Yani from nowhere lazima niwe na second wife kwa nguvu, sio kidogo. Naongea na vitu mnacheka, mjui ninachokisema hapa. Yani kuna roho ndio inamwambia now marry, marry, you need to marry a second wife. Yani kama vile marry now, marry. Yani kama mizimu yote inakuja, you must marry. Oh, polygamy spirit wanakujaga hapo.
Kwa hiyo walaji, alafu mbaya zaidi anaoa Ashura. Kazi ni kusugua kucha. Kanaporomoka piu. Yaani mtu akipata hela kidogo tu anafanya dirisha dogo la usajili. Ngoja nikusaidie kitu. Nitakufundisha kanuni mbaya ambayo huijui. Wataalamu wanasema hivi, ukiongeza hela punguza marafiki. Nyie ukiongeza hela unaongeza rafiki. That's a problem. Tajiri akipata hela anajitenga. Kama anao wengi anakuwa na wenzake ambao kwenu mnaona kama analinga, lakini kuna kitu wao wanakwepa. Imagine leo Bakresa aanze kutembea kwa mguu hapa, atapigwa ngapi asubuhi mpaka jioni? Baba, baba, baba. I don't know mnajua ninachokuambia. Kwenye business, kwenye kiroho utaniona kama ni mbaya. Business hii kanuni unatakiwa apply. The moment Mungu anapokupandisha juu, kwepa watu. Nitakuonyesha Biblia. Anasema kuna mtu aliishiwa kwa sababu walaji waliongezeka. So usijiweke kwenye walaji. Wewe ndio umeanzisha hela kidogo, ndio umeanza kuweka maakiba. Kila leo unaenda kijijini kwenu, unachokitafuta utakipata. Kwa sababu there is no one kule atakayeongeza value yako. Wote wako kwa ajili ya kula. Na hii kitu inaitwa roho mbaya. Si roho mbaya, you are protecting your savings. Unaniambia jamaa anatufundisha roho gani? I'm telling you, hicho ndio kilichokuponza. Unaongezaga mashoga kila leo. Hao watu wanaokufuata nyuma wanafikiri wanafuata nini? Jaribu ishie uone kama watakuja. Eti mtu unaongeza hela anaongeza na chawa. Chawa hataki kingine. Chawa anahitaji amuamala. Chawa anahitaji salio. The moment unavyoongeza na kupa kanuni, kuna watu wanatakiwa ukae mbali. Kwa sababu wao kazi yao ni kula tu. Hawana idea kukupa, hawachangii chochote, hawacontribute kitu chochote, hawawezi kuweka kwenye business yako. Wao ni kula tu afu umewakumbatia. Biblia inasema utaishiwa. Na kwa sababu tumezaliwa kwenye jamii ambayo inapenda show off, unataka kila mtu ajue unayo. Agiza kama tulivyo. Kawasikilize na wale. Kama mmeishiwa bia, uzeni baa, mnunue bia. Na tuchelewesha kitu gani? Sijawahi kunywa. Naongea tu yananitoka. Twende kitabu cha Mhubiri. Mhubiri kwa sehemu kubwa imeandikwa na Sulemani. Sulemani aliyokutana haikuwa na hela. Kwa hiyo akitushauri mimi namuelewa. Jamaa alikuwa na hela huyu. Usipomsikiza Sulemani unamsikiza nani? Huyu ndiye alikuwa tajiri wa dunia huyu. Kwa hiyo akituambia mimi namuelewa sana. Yalimkuta. Mhubiri 5:11. Hebu angalia neno. Na kila mtu asome. Mali na hao na mwenyewe ufaidiwa nini? Ila kuyatazama kwa macho yetu tu. Anasema anapata faida gani? Kwa lugha nyingine anaishiwa. Mali yakiongezeka, hao walao nao waongezeka, na mwenyewe ufaidiwa nini? Biblia inajaribu kukuambia hiyo sio faida. Kwa lugha nyepesi unaingiza nini? Hasara. That's the Bible. After the moment unainuliwa kidogo, umepata kaakiba, kashilingi kahela kadogo tu elfu milioni 30, tayari unaongeza watu. Kwa haraka yake inaonekana roho nzuri. Ongeza watu wanaokuja kuongeza thamani ya maisha yako. Unakuja unamleta mtu unaishi naye ambao huwezi kukata kwenye kibanda kuuza. Wa nini nyumbani kwako? Tuongee vitu vya mantiki, hivi ndio vinatuua kila leo. Ni ngumu sana kukuta Wahindi, ni ngumu sana kukuta hao watu wanaitwa watu gani wale? Sema wanaita mabaniani, wanaitwa wale? Singa singa, ni ngumu kukuta eti ana ndugu anakaa nyumbani. It's very rare. Lazima kuna kitu anatakiwa afanye jioni, aingie hapa, aingie hapa, lakini sisi ndo unaleta, ndo unaleta. Nafundisha kama roho mbaya, but ndo masikini wetu uliko hapo. Na wakisha kula zikaisha wanarudi kijijini kusema, hey, kaishiwa aliringa sana. Na wamekula wao. That's Africa. Rudisha andiko. Naongea umenyamaza utafikiri ukae kwa mtu. Hebu angalia pale. Mali yake ikiongezeka na hao walao nao waongezeka, mwenyewe ufaidiwa nini ila kunyamaza, kuyatazama kwa macho yake tu. Anaanza kutazama, hana cha kutoa. Kwa lugha nyingine anakodoa. Anakodoa. Kaa kwa mtu, ingiza hela. Kaa kwa mtu, ongeza faida. Usiwe parasite. Najua utaitikia. Usiwe parasite, wewe ni kuchukua, ni kuvuja, kuvuja. Ukiugua hela inatoka. Maana hawatakuacha ufie pale. Ukifanya hivi inatoka. Mbaya zaidi unafanya matukio polisi waje kudhamini. Wewe.
Yaani wewe ni kifujaji cha hela kimekaa pale nyumbani. Kuna watu wanaletwaga mahali kufuja hela zote. Na mnakuwa mnaona ni kawaida. Mtoto wa auntie, mtoto wa uncle ni mfuja hela. Angekaa anazalisha poa, lakini yuko hapo ndana kesi akakabaka, tuanze kuhangaika kumtoa kwenye ubakaji. Haya mambo lazima tuyaseme. Kuna vitu ambavyo ndio maana uendelei. Unajaribu kuweka hela kidogo, limekuja la kuja. Kwa sababu Biblia inasema mali ikiongezeka, adui anachokifanya kuletea walaji. Anaweka hapo. Sijajua unaishi kwa nani, lakini niitikie. Na sijajua unafuja mali za nani. Kaa sehemu yoyote. Unaweza kukaa sehemu yoyote. Unaweza kupata hifadhi, lakini ongeza thamani. Wanapiga makofi wachache, nakagua. Nakagua makofi. Huku nakagua kama inapigwa kwa nguvu. Shika mwenzako, mwambie mkono, mwambie hey, miongoni mwa wadudu wabaya wanaitwa mchwa. Hawajengi, kazi yao ni kubungua. Sijasema ni mchwa, nimekuambia kuna mchwa. Mwambie mwenzako hivi. Imagine wakati unahangaika kujenga, mchwa hayupo. Mafundi wanapanda juu, mchwa kama hawapo, huwezi kumuona mchwa. Maliza kujenga. Ndani usipokuwa makini unaona kenchi imeanguka chini. Mchwa wale pale. Kuna watu ambao wanaishi kama mchwa. Wao ni kula akiba ya mtu. Na wanajitokezaga mali ikifanyaje? Ikiongezeka. Na tunaanza kuona lawama, si fulani siku hizi hatujali, fulani siku hizi hatujali, fulani siku hizi hatujali. Nao nikuulize, tuongee vitu ambavyo vina logic. Haya mambo ya kufichana fichana ubinadamu na Utanzania na Uafrika utatua. Tuongee vitu logic. Huyo mtu aamue kupokea kila simu ya mtu amjali. Unajua unaompigia simu ni wangapi? Kwa taarifa yako unaompigia ni 201. Hawalete. Si watamla ngozi? Unalaumu kitu usichojua. Nataka nikuhakikishie, unapokuwa unaomba msaada kwa mtu, usije kadhani ni wewe, anaombwa na watu wengine zaidi, huenda hata 50. Wewe unajiangalia wewe, anipokelee simu zangu, anipokee simu zangu. Ana wengi watu, na nasisitiza, wanatakiwa kuja kuongeza value, waje kuongeza thamani, waje kuongeza kipato. Leo tuna watu hata ambao ukimwambia hebu sasa nikufungulie kanani ufanye hapo, hayuko tayari, anataka akae, awe atoke ndani, arudi jioni. What nonsense! Biblia inasema hawa walaji mali ikishaanza kuwepo wanakuja. Ndio maana watu wana akiba. Kwa hiyo ana vitu vyake inakuwa inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka. Hawezi kuweka akiba. Alafu akifa wanaanza kumsengenya wale wale. Kafa hana kitu. Tunashangaa alikuwa anafanya nini da? Msipoambiwa maneno haya na si wachungaji, Mungu atatudai. Naongea na wewe mchwa. Sina wateja. Hili somo sina wateja. Hili somo sina wateja. Watu wataki kujua ukweli. Mtaalamu ongezea dozi basi. Niendelee. Sema nakataa kuwa mchwa. Nakataa kuwa parasite. Mwambie mwenzako, hey. Ukikaa sehemu au ukiamua kuwa na mtu, ongeza thamani ya yule mtu. Aone fahari ya kuwa na wewe. Hata kwa idea zako. Idea zako zilete hela. Hata kwa nguvu zako muongezee uwezo wa kupata hela, sio kumfuja. Huo hiyo nayo ni dhambi. Na huo hukumiwi unapomfuja mtu kila kitu. Wewe unapokuwa consumer, huo umi au ndo consuming fire. Ngeukie mwenzako muangalie sana, usimtabasamie wala nini. Serious, mweke sura ya kazi, alafu usimwambie kitu, alafu muache. Rudisha andiko letu. Haya ndio maandiko. Kwa hiyo kuna watu wengine they wish to have akiba. Wana wish ku save, but hawezi walaji. Mali yakiongezeka. Nataka tusome wote. 1 2 3 4. Mwenyewe maana yake nani? Mwenye kitu. Anabaki na nini? Anabaki na nini? Biblia hiyo inaongea.
Biblia inasema kinachobaki ni kuyatazama kwa macho yetu. Macho yake tu, sorry. Anabaki anakodoa kama kabano na mlango. Na asemi neno kukodoa maana anatamani akutimue, lakini unashangaa na kuita na mudi, hebu njoo hapa. Ni language kwamba umenichosha ila ujuagi. Ukiona mtu anakuita umekaa pale nyumbani kwake anakuambia hivi maisha unayaonaje? Shtuka maswali. Unasikia unaendeleaje? Naendelea vizuri. Una uhakika unaendelea vizuri? Funga safari, ondoka. Sasa hivi ndio vinatuharibia sisi wa Afrika hivi. Extended families. Mimi sikatai ndugu kuishi pamoja, usinielewe vibaya. Mimi sikatai watu kukaa, lakini nenda ukaongeze nini? Thamani. Na mweke dukani au mweke shambani au mweke, utasikia ananinyanyasa. Anapiga simu mara moja. Unajua anateswa huko. Naongea sawa? Haya mambo yanatokea. Kuna watu wanashindwa kuendelea kwa sababu ya ufujaji. Kuna mtu hawezi kuweka akiba kwa sababu ya ufujaji. Mimi nimekupa mfano. Nenda kwa baadhi ya watu hawa, kuna Wasomali, sio kuna watu gani? Hata kama mtu anakaa nyumbani lazima atabeba hata kidumu, bora hata afuate nini ile wanakula jioni, inaitwa jini. Lakini atakuwa busy. Wa kwetu sasa anaweka kwenye TV tena wanajua remote vizuri. Hata kama haina namba imefutika anajua iliko. Wewe mwenye nyumba unajaribu ku remote na kushindwa kwambia sio hivyo. Anko ngoja nikuonyeshe hapo na binya hapa. Kwa sababu ndo kazi yake ya remote, hana kazi nyingine pale nyumbani. Naongei kuume, ukitoka hapa tafuta kazi hata kama ni azege, ongeza thamani kwenye hiyo familia. Wasishindwe kutunza fedha kwa ajili yako. Namba 3, sema endelea. Wanaongea watu 10 tu. Niendelee. Namba 3, matumizi yanayozidi kipato chako au thamani yako. Excessive spending. Matumizi yanayozidi kiwango chako au thamani yako ya maisha kwa wakati huo. Hii ni disaster. Na hakuna nitakachokusomea ambako kwenye Biblia kipo. Ndio ujue Biblia inayajua mambo yote haya. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Matumizi yanayozidi. Tuone kitabu kile kile cha Mithali. Kitabu kile cha Mithali 21:20. Tusome wote, kuna hazina. Anayameza nini? Now, let me nikupe tafsiri nzuri. Nenda kwenye tafsiri inaitwa Living Bible. The wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. Maana yake ni nini? Huyu jamaa anajaribu kutumia kila kitu huku akipambana na maisha. Ni sawasawa na wale ambao tunasemaga wanataka waonekane hawajakosa kitu. Wanalazimisha kuishi zaidi ya nini? Ya uwezo wao. Kwa sababu anatumia kwa kila anachokipata. Biblia inasema he is a foolish man. Alafu anabaki hana kitu. So, wewe kutoweka akiba huenda hii ni sababu ambao kile unachokipata unatamani upate kitu fulani. Anapata, anataka apate hiki. Anapata. Kuna vitu vingine tafsiri ya Biblia maana yake visubiri kwa ajili ya baadaye. Not now. Yes, pesa ulionayo. Yes, inaweza kununua gari, but unahitaji gari nao kwa kipato chako? Hii swala kununua gari alafu unaanza kuomba hela ya mafuta, huu nao ni ubatili. So una spend unachokipata, cha msingi si hela ipo. Si hela ipo, lakini angalia maisha yako yana value ya kila kitu. Nimeshakuona watu wengi hasa mjini hapa, anaishi nyumba ina vyumba 4 na yuko yeye tu. Ana nyumba ya vyumba 3 yuko yeye tu. Hebu tujiulize, what is this? Yasema mtu mjinga kila akipata hela na spend. Kuna haja ya kununua kila nguo kila mwezi kwa hali yako, na kuuliza kwa hela yako, kwa hali yako. Yes, hela ya kununua unayo, lakini unabaki na nini? Biblia inasema mtu mpumbavu kila akipata anaitumia kwa sababu anataka hiki, anataka hiki, anataka hiki. Kwa hiyo unakuta vitu anavipata si kwa hela halali, alamu, ni hela halali kabisa, lakini havilingani na value ya maisha yake, kwa sababu by that time habaki na kitu. Ndio tafsiri ya kwamba unataka vitu ambavyo vinazidi thamani ya maisha yako. Vinawezekana vile vitu vinaendana na hela uliopo, lakini vinakuzidi thamani kwa sababu baada ya pale haubaki na kitu. Nyanyua mkono, sema Mungu, ninaomba unisaidie Niondolee roho ya tamaa. Ni kweli naweza kuwa na pesa ya kukipata kitu, tena ni pesa halali, lakini nijiulize swali, nikishakipata kile kitu nikabaki sina chochote, kuna maana gani ya kukipata kitu kile ambacho kingesubiri wakati ujao? Nikuuliza hicho kitu, kuna tofauti ya vitu viwili huwa nafundisha. Kuna tofauti ya vitu vya lazima na vitu vya muhimu. Vitu mnavyovinunua wengi ni vya muhimu. They are very important. But it's not must for you to have them. Vitu vingi ni vya muhimu. Yes, they are very important. Vitakupa raha, vitakupendezesha, ni vizuri, watu watakuona wow, lakini ni lazima. Lazima ni kile kitu ambacho kikikosa kinaharibu maisha yako. Ni lazima. Ni lazima uwe na suti 40, ni lazima. Sawa, ukiwa na 40 sio dhambi, lakini my question, umebaki na nini? Ndio tunajua kuna tatizo. Hapa maisha ya mtu, value yake inaangaliwa kilichobaki. Unakimbizana na nani? Una compete na nani? Unashindana na nani? Huwa nawaambia wanawake kuna ulazima wao msuko wa hiyo bei endapo umebaki una kitu. Unasuka msuko mzuri, unamaliza hela, halafu hakuna nauli ya kwenda kanisani. Kuna ulazima wa msuko. Je, huo msuko ni dhambi? Hapana. Kupendeza ni dhambi? Hapana. My question, umebaki na nini? Rudisha andiko. Kwa hiyo ugomvi wa Biblia pale ni kwamba ubaki na kitu. Ndio ugomvi wa Biblia. Kwamba una spend, yes, lakini umesave nini? Kama umesave, mimi sina ugomvi na wewe. Nazungumza na mtu ambaye amebaki hana chochote. Nazungumza na wewe unaandika ambacho hamna cha kuandika kwa sababu ya andiko hilo ulishaliandika. Niangalie bwana ndugu yangu. Tusome wote. Yes. Spends whatever he gets. Anakitaka hiki, anakitaka hiki, anakitaka hiki. Swali langu rahisi usema, kwani mbona, kwani vitu ni vibaya? Si vibaya. Swali langu ni moja, umebaki na nini? Huo mshahara mzima umebaki na nini? Yes, ndani ya mshahara tumeona gauni jipya. Yes, ndani ya mshahara tumeona umepaka rangi. Yes, ndani ya mshahara tumeona kile. Like, jibu, I mean, swali rahisi na ulijibu kwenye moyo wako, ulibakiza nini? Ndio Biblia, ndio ugomvi wako na Biblia. Shika mwenzako mkono, mwambie kwa nguvu zote, shida sio kitu hicho unachokinunua, wala tukuonee wivu. Shida yetu ni moja, na ndio shida ya Biblia. Ulibakiza nini? Ulimbakiza nini? Yaani una mshahara wa 600,000, unaamua kufanya vacation inayospend 500,000, alafu 100,000 ndio ulitumia kwa chakula mahali uliko. Unarudi una hata 100, kwenda kazini kasheshe. Una akili? Aliyekuona unatoka unaenda vacation alikuheshimu sana by the time. Walikuona ni mtu bora. Ni kitu muhimu ulichokifanya, lakini akikuwa cha lazima kwa sababu hujabaki na kitu. Kwa unaanza kutoili hapo, unasubiri mpaka mwisho wa mwezi tena. Maisha gani ya kijinga? Alafu nafikiri ni shetani. Hapa sio shetani. Lile la kwanza ni baa, ni mkosi, ni roho. Hii sio roho. Hii ni usimpige mwenzako, lakini mwekee kidole kwa nguvu hapa. Mwambie shida iko hapa. Sema kwa nguvu mpaka aelewe. Ngoja niwaambie, kila unachokitamani ni kitu ambacho unatakiwa uwe nacho. Mimi sikatai, lakini ngoja nikusaidie. Hicho kitu si kwa sasa, una force. Ngoja nije kwenye eneo ambalo hutakwepa. Simu. Simu yako ina gharama gani? Okay, ulikuwa unahitaji smartphone ambao unaweza kuweka na WhatsApp. Na WhatsApp ni muhimu nao kwa sababu kuna magrupu mbalimbali. Je, ile simu ya 600,000 haina WhatsApp mpaka uende milioni 2? You have a big problem. Simu ya milioni 2 ni dhambi? Hapana, lakini ulibaki na nini? Kwa value yako ya maisha, kwa sababu kila mtu ana value yake ya life na value yako unaijua. Kwa value yako ya maisha ilihitajika hiyo simu ya milioni 3. Show off. Hapo nataka tukuombee ndani ya siku 2 sijaona anointing. Hama makanisa mpaka ufike kanisa linaloitwa There is no more church international. Lakini kwa tabia yako hiyo utoboi. Ulikuwa na haja kujiunga bando la mwezi. Si, bando la mwezi ni dhambi? Hapana, lakini thamani yako inalingana. Alafu unalimaliza kwa kuangalia vitu vya ajabu ambavyo si vya lazima. Vitu vya ajabu, umbea, umbea, umbea la mwezi.
Swali, umebaki na nini? Zero. Ndo shida. Sitaki utoke huko unasema yule mchungaji hataki upate maisha mazuri. Mimi sio lengo langu. Lengo langu ambayo Biblia inasema amebaki hana nini? Weka andiko tena. Weka andiko tena. Nataka kwa Kiingereza naongea vizuri. Weka andiko tena. The wise man saves for the future, but the foolish man spends whatever he gets. Maana shida ni kwamba haujabaki na nini? Na kitu. That's the problem. Wala hakuna anayekuambia ni dhambi kuvaa hilo gauni la 150,000. But kwa level gani ya life? Wasanii unaowaiga hawana kipato kama chako. Watu mashuhuri duniani unaowaiga, kwa sababu unachokiona unakuta aina nguo, aidha ni suti ya kiume au magauni ya kike, wanawapa watu fulani maarufu duniani. Anatembea kwenye stage, alafu kila mtu anataka awe nalo la mtindo ule. Life lake, kipato chake na chako vinafanana mama kaya hii. Imagine akili ilivyo mbovu. Sawa. Unaunga bando kwenda mtandaoni kumwangalia msanii ambaye ana millions, unamuongezea na hela ya YouTube. Maana wanapoangalia YouTube hawajui kama yule msanii anapata hela, ndio mjuagi. Na ndio maana wao hawatishiki na skendo, hawatishiki na kitu chochote, kwa sababu ukienda kuangalia skendo yake unamlipa. Na hakuna msanii ambaye ataisha bila skendo, na hata kama hana atatengeneza, kwa sababu ukiingia kuangalia skendo yake unalipa kwa skendo yake. Unapoteza shilingi 500, unapoteza shilingi 1000 kwa kuangalia skendo ya mtu ambaye tayari ana hela. Alafu umebaki na nini? Na kuuliza wewe, kulikuwa na haja kubadilisha nyumba unaishi ya kupanga? Hapakuwa na mgogoro wala kufukuzwa. Ulikuwa na haja ya kuja hii nyingine ya Mbezi? Kulikuwa na naongea na wewe, kulikuwa na haja ya kwenda Mbezi? Na kuuliza, ulikuwa na haja ya kwenda Masaki? Ulikuwa unatafuta nini Masaki pale? Masaki ni dhambi kukaa? Hapana, ni level yako. Jinsi ilivyo aibu kukaa Masaki miezi miwili alafu muondoka tena kwa sababu umeshindwa kulipa. Kaa sehemu ambapo utakaa comfortable. Unakaa kwenye nyumba ya Masaki lakini BP. Wanachoingiza ndani, magari wanayoingiza hayaendani na hadhi yako. Toka huko. Toka kakae sehemu inayokufaa. Utaanza kuwa na tamaa za bure kwa sababu mageti yanapofunguliwa, magari wanayoingiza, vitu wanavyoviingiza havifanani na wewe, utaanza kuiba. Toka! Kurupuka ukatoka Tandale unaendelea kuishi ni dhambi? Je, Mungu kupromote ni dhambi? Hapana, lakini inaendana na level. Inua mkono sema, God have mercy on me. Huu ujinga na ukataa leo. Na ukataa leo. Refuse to be fool. Refuse. Be wise. Acha kuone kama ni mtu asiye na nini, hata kama ni mtu wa kawaida, haikuongezei kitu wala haikupunguzii kwenye maisha yako. Wewe ndio unajua level yako. Mwambie mwenzako, mimi najua level yangu ya maisha. Sitapangiwa kiwango cha kuishi na mtu. Twende namba 4. Namba 4. Kitu kinachofanya watu wasiwe na nini? Na akiba ni kitu kinachoitwa dhuluma. Naomba msikize ndugu zangu, kama wewe sio mtu wa kupenda maonyo, hii ni bahati mbaya wewe kuja hapa. Lakini kama unataka kubadilika, hii sio bahati mbaya, ni Mungu anataka kubadilisha. Maandiko, mimi nimekuambia sikuambii kitu cha kukopi, nakuambia kitu cha Biblia. Maandiko yananiambia hivi, mtu anayewafanyia watu dhuluma, kuna siku akiba yake italiwa. So kitu kimojawapo kinachokulaga akiba zenu ni dhuluma. Okay, unajua mimi niliiba nikafanya hivi. Huwa kuna siku inaitoga siku ya kujiliwa. There is a day. Hawa watu wanaokula vitu vya dhuluma, naweza kukupa mifano mingine ya kisiasa hapa, sitaki kuingiza siasa kanisani. Angalia wanavyoendi. Angalia wanavyoendi. Kwa nini? Unaambia inafanyikaje? Biblia inasema wale watu wakilia. Biblia inasema machozi yanaenda kwenye akiba. Now it may not happen today, wala baada ya miaka miwili, there is a day. Endelea kudhulumu. Yakobo 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tusome taratibu uone machozi ya watu wanaodhulumiwa yanakulaga akiba za watu. Mtu anaanza kupata majanga, anaanza kuwa na kesi na benki. Benki mpaka inauza nyumba yake. Hii kitu mnakuja tunaombea hapa, sijui nyumba yangu inauzwa. Sometimes ni vilio vya watu. Ulijenga nyumba kwa hela za watu. Na vile vilio vinaendaga vinazunguka, vinaanza kukutafuna. Tusome hapo one. Haya basi, enyi matajiri, lieni.
Mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu. Watu wamehifadhi pesa, amejiwekea dhahabu. Biblia inasema there is a day vitaingia kutu. Na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. That's the problem. Unadhulumu mtu hata kama ni 50,000, ambaye 50,000 ningemfanya ale. Unamwona ni mtu ovyo, mtu ovyo tu, mtu wa ndani, mfanyakazi wa ndani. Be careful. Biblia inasema there is a day. Biblia haisemi walipolia Mungu alisikia mara moja. Rudisha andiko mstari wa 4 uone. Angalieni ujira wa mkulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliouza kwa hila, unapiga kelele. Vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana. Huwa kuna kipindi havifiki, lakini kuna wakati Mungu anafungua masikio anavisikia. So ndio maana mtu anaweza kukaa miaka 2, 3, 7, yuko poa, 8, the day vikiingia, Biblia inasema fedha zenu zitaliwa na kutu. Hii ndio sababu watu wanashangaa akiba yao inaanza kuisha. Vinavyokupiga vingine, dhuluma. Unadhulumu sana, watu wanafanya, huwalipi mshahara. Watu wanafanya, huwalipi malipo yao. Hiyo mali ulichukua, hujawahi kumlipa mpaka leo. Sikulembi, kuna siku itaondoka mpaka utashangaa. Na sio shetani, na ndio maana wengine tukiombea haifanyi kazi. Yanahitaji toba. Hii prayer haifanyi kazi hapa. Utabaki unalaumu kanisa lina upako, kanisa lina upako, kanisa lina upako, mtumishi ana upako. Hii haihitaji mtu mwenye upako, inahitaji ujikumbuke, utoe, ufanye toba na urudishe vitu vya watu. Huwezi kudhulumu na ukapiga makofi. Najua ni ngumu sana. Unaingiaje dukani unachukua vitu afu ulipi na unaishi? Biblia inasema mtu akililia haki yake. Biblia inasema hao watu walitajirika kwa sababu waliwachukua wakulima. Imagine nguvu za mtu. Waliwachukua wakulima wakaingia shambani. Wakulima walipoingia shambani, mazao yakamea. Wale matajiri wakauza, lakini hawakuwalipa mshahara. Nguvu ya mtu iliyotumika, jasho la mtu iliyotumika, mtu akarudi nyumbani kapa. Yasema kuna siku moja Mungu akafungua masikio yake, akasikia vilio vyao. Biblia inasema duniani akatafuta fedha za matajiri zilipo, akatafuta na dhahabu zao, akazipiga kutu. Hapo ndo unasikia mtu ana kesi, ana kesi, ana kesi, anafungwa. Inatokaga huku. Mnaombeaga watu ambao mjua na siri zao. Unalia tu, oh, mimi anko yangu, oh, baba yangu mkubwa, oh, muombe, wamemdhulumu kule kazini. No, no, no. Pale kazini alizuia promotion za watu wangapi? Pale kazini amekalia mishahara ya watu wangapi ambao hazina wanajua mtu yuko hai, kumbe alikufa, lakini anko yako ndo anakula. Ule uozo wa ile maiti iliyokufa utakuja kwenye kazi zake. I'm not here to preach a very beautiful gospel. Niko hapa kukuambia ukweli. Hiki ndo kinakufanya unapotunza kutu inakula. Unapotunza kutu inakula. Unapotunza kutu inakula. Unapotunza kutu inakula. Akiba ikae kwa sababu it's biblical. Kwamba mtu yote akitunza kitu, Mungu akisikia kilio cha wale waliodhulumiwa, anatuma nondo na kutu kwenye hazina zao. Mshangaa mtu alikuwa bilionea anashuka, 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 anashuka. Vitu vinaondoka, mpaka ashtuki, hata ajirudi. Unadhulumu viwanja vya watu. Leo watu hawana pa kukaa sababu umedhulumu viwanja vyao. Unadhulumu nyumba ya mtu. Watoto wanaishi mtaani, wananyeshewa mvua mpaka wanapata pneumonia, wanakufa, alafu unaendelea kuishi. One day sikio la Mungu litasikia vile vilio vilivyoko mtaani. You are gone. So ishi maisha ambayo ni ya kuridhika. Acha kudhulumu. Mshahara sio wako wako, usiuguse. Kiwanja si chako, usikiguse. Mali si ya kwako, usiguse. Mwingine nimewahi kuona watu wanaendesha kesi, anajua kabisa hii mali si yangu, anaweka maloya, anahonga mpaka anachukua viwanja vya mtu. Mali ya yatima, mali ya mjane anaichukua kwa sababu ana connection. One day sikio la Mungu vilio vitaingia, ataifuata akiba uliyojiwekea, ataila. Mbaya zaidi, Biblia iseme kwamba ataishia kwenye akiba. Biblia inasema hata miili yao italiwa. Ndio maana unaona watu wanapataga stroke za ajabu ajabu hizi. Wana siri, hawasemi. Tumeona mtu anaanguka ghafla. Watu wengi wanaanguka ghafla, maofisini, wapi, wana vitu, wamedhulumu. Wala sio mtu amemloga. Kilio cha Mungu kikisikia, Biblia inasema, rudisha andiko, Biblia inasema hata miili yenu italiwa. Dhahabu yenu na fedha zenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula.
Miili yenu kama moto, hadi miili inapata punishment. Haishi tu, sio kuchukua zile mali ziondoke. Baada ya mali kuondoka ndio unaona shangaa mtu anaugua, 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 wanauguza kaondoka. Huwa vingine ni laana ya kuchukua mali za watu. Hafanana mtu kuzunguka, anatafuta maombezi. No, kwani usitubu? Kwani usitubu? Kwani usimwambie Mungu wewe ni mwizi? Hapo nafikiri utatoboa. Ipo siku nakwambia hata kama ni miaka 10, kuna siku Biblia inasema kilio kinaingia. Neno kilio kuingia masikioni maana kilio kinabisha hodi. Kinabisha, kinabisha. Kuna siku kitaingia machoni, masikioni mwa Mungu. So hivi vitu ndio vinaharibu akiba zenu. Vizuruma zuluma ulivyo navyo, vizuruma zuluma. Zuluma inafanya akiba zikae. Na ndio maana unakuta mtu ni mwizi lakini hana salio. Siku ya mwisho anapigwa risasi, kaondoka. So Biblia inasema fedha zao walizojilimbikizia, mali zao walizoziweka akiba zitaliwa. Sababu ni moja, vilio vya waliodhulumiwa vimefika masikioni mwa Mungu. Hiki kitu ndio kinaharibu akiba. Angalia akiba yako, wai waikai. Una tabia gani ya kupiga piga hela? Una tabia gani ya kudhulumu watu? Nani umezuia ujira wake? Nani umezuia mafanikio yake? Nani umezuia promotion yake? Nani umezuia? Mtu anaingia anakaa ofisini, kazi ni kuzuia safari za mtu. Anazuia safari za mtu. Kuna siku kitakugeuka. Kwa sababu safari hiyo ingempa hela. Safari hiyo ingemsaidia familia yake. Safari hiyo ingesaidia maisha yake. Wewe ukazuia. Ni ujira wa mtu uliozuia kwa hila. Yasema one day ujira huo utageuka kuwa kutu na nono. Nyosha mkono sema Mungu, mahali popote ambapo nimedhulumu mtu mali yake. Ongea kwa sauti, vitu ndio vinakuua hivi. Mahali kokote nilipodhulumu mali yake, mali ya mtu. Mahali popote ambapo nilitakiwa kumlipa mtu sijamlipa, akaingia katika shida kwa sababu pesa yake ninayo mimi. Akalala njaa kwa sababu pesa yake ninayo mimi. Akapata kesi, akafungwa kwa sababu pesa yake ninayo mimi. E Mungu, sitasubiri mpaka utume gharika, nondo na kutu kwenye mali zangu nilizonazo. Nisije nikaamka siku moja mwili wangu umeliwa na kutu, sijiwezi. Mungu, ninaomba nirehemu sasa. Mungu, naomba nirehemu sasa. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Na wale ninaoweza kuwapa vitu vyao, naomba nifanye kama Zakayo, nisaidie niwape vitu vyao. Sitaki laana inayoshambulia mali zangu, inayoshambulia akiba na mwili wangu. Mungu nisaidie. So nenda utende kama ulivyo confess. Kuna watu wapo, listen, usijifanye hujui. Unaishije na mtu ambayo mtu umemchukua tena mbali kijijini, yupo pale, nguo anazovaa kwanza ndo hizo, maisha anayoishi ndo hayo, hana flood usoni, mshahara wa miezi yake 6 hujampa. You are a wicked woman, you are a wicked man, very wicked. Alafu unaendesha gari unaondoka, gari lako litageuka kuwa kaburi kwa machozi ya yule binti wa ndani, kwa machozi ya yule kijana anayekukatia nyasi, ambayo hiyo 100,000 yake kwake ni mabilioni. Ambao unasema 100,000 tu, 100,000 kitu gani? Kwake angemtumia mama yake mgonjwa, angenunua Panadol. Sasa kilio chake si kwa kilia, Mungu, ningepata hela, ningempa mdogo wangu anunue madaftari. Analia kwenye maombi, hela yenyewe 50,000. That tears will kill you. You better change. Na wai wengi wanaingia kwenye shida kama hii, mpaka mali zao zinaliwa. Wanasema hela ndogo ni ndogo kwako. Kwa hiyo mtu ni kitu kikubwa mno.